Karibu unanifikia urefu sasa.
Bwana mistaki. Aya bana, lakini unatakiwa uwahi. Maana kesi walisema inaanza saa 3.
Usijali, nitawahi. Na swala la kwa baba, mimi nadhani tuende kesho, au unaonaje?
Sawa. Nakusikiza wewe tu mume wangu.
Sawa. Nikirudi mahakamani itabidi tupange tunaendaje kwa mzee, maana ndio mara yangu ya kwanza. Hatuwezi kwenda mikono mitupu.
Bwana, hata usijali. Babangu mimi hana hata shida.
Hata kama hana shida, lakini hatuwezi kwenda hivi hivi.
Sawa. Maliza basi kwanza mambo ya kesi, kisha tutapanga tunaenda vipi.
Usijali.
Oh, no, no. Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekusamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji. Sogea karibu yangu, waridi, harufu nzuri ninukie.
Mume wangu, mimba bado changa unanidekeza hivi. Vipi ikifika miezi 8 au 9 huko? Si utakuwa unanibeba mgongoni wewe na kwenda kuniogesha kabisa.
Hata ukitaka tuanze sasa hivi, nipo tayari. Kwani shilingi ngapi?
Haya bwana, mimi nimekunyoshia mikono juu, sina usemi.
Basi sawa, endelea kupata breakfast. Ukimaliza twende tukaangalie nguo za harusi. Afu then tupitie kwa ule dogo tukaangalie kama kadi tayari ama la.
Kuhusu dogo ni bora umpigie, atume sample kwenye simu. Alafu sisi tutachagua ipi inafaa.
Wazo zuri hilo. Inabidi nifanye hivyo. Basi endelea kula.
Bwana, mimi nimeshiba.
Kula. Kula.
Basi nakula kwa ajili yako.
Waeleze tumechanjia damu nita baby, I be tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona, ukweli ukufikie. Wakisema tuachane, mwambie kwangu umefika. Wakisema tutengane, waeleze tumechanjia.
Kaka, kwani dada Suzi anaumwa?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Kwa sababu nimekuona asubuhi unamtengea chai, halafu unamlazimisha na kula.
Hapana, mara moja moja nikimdekeza dada yenu sio mbaya. Alafu likizo mwezi wa 12 inakaribia. Baada ya harusi inabidi muende kijijini kuwasalimia wazee pamoja na kupata baraka zao.
Kwani wewe na dada Suzi mtabaki hapa wenyewe?
Hapana, sisi tutaenda honeymoon. Najua mwezi kuelewa, lakini sio muhimu kwa sasa. Hasa wewe Kingo, ulivyoenda kijijini ulienda kwa ajili ya msiba. Safari hii inabidi uende kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zako na kuwajua kwa ujumla.
Sawa kaka, kwenye hilo mimi sina hata shida.
Na wewe Fina, baba yako kila siku anapiga simu, amekumisi. Inabidi uende ukamsalimie.
Sawa.
Okay.
Ulivyosema nije hapa nilijua tu kama kuna jambo zuri unataka kuniambia.
Nimekubali ombi lako la mahusiano. Lakini pia sitaki unidanganye kama mwanzo.
Siwezi tena kukudanganya, maana umeshajua ukweli kuhusu maisha yangu. Mimi nashukuru sana Masa kwa kunisamehe.
Usijali, ila inabidi uambie mabosi zako. Sio unatukuta njiani unaanza kukimbia kimbia.
Kuhusu hilo usijali. Ni lazima niwaambie. Alafu kila weekend nitakuwa nakuja kukuona. Na sio kukuona tu, tutakuwa tunatoka, tunaenda Mlimani City, KFC au Jangwani Sea Breeze kwenda kuogelea katika mambo ya swimming.
Haya, basi urudi nyumbani, maana usije ukapoteza kibarua.
Ndo maana mimi nakupendaga Masa wangu. I love you so much, so much.
Waspendi tukosane, maana tukigombana huwa nalia mwenyewe. Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe.
Hiyo 10,000 itakusaidia kwenye mambo madogo madogo kama kubandika kope, kubandika kucha au kwenda saluni. Ehe, kwa hiyo nyinyi wanawake unajua mnahitaji mahitaji madogo madogo. Na hiyo hela nimechomoa katika hela yangu ya gorofa. Na sio hiyo tu. Hela zako zote za mahitaji kuanzia sasa hivi nitakuwa nachomoa katika hela ya gorofa. Yaani bora nisijenge gorofa lakini nikujenge wewe mtoto mzuri.
Sawa, asante.
Usijali, wajibu wangu.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Ewe njiwa, peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Wewe njiwa, peleka salamu.
Chamba ni kuchambe na lele kuzibue. Leo mbona pambe na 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 anayejiamini huwapigi kelele. Kijola cha buku mbili unajiona mayele. Anayejiamini huwapigi kelele. Kijola cha buku mbili unajikuta mayele. Kumbe Jose Mukwala.
Ha, jamani jamani, unajua wanaume kama nyinyi ati mnatuaibisha. Hizo taarabu ni kwa ajili ya wanawake na sio mwanaume kama wewe shababi, una midevu una kipara iko unaimba nyimbo hizo kaka.
Kicheko. Tanzania ni nchi ya amani. Na mtu unaweza ukaimba mziki wowote na unaweza ukacheza mziki wowote. Zamani tulikuwa tunajua singeli za kina Msagasumu, za kina Alidi Kapala, za kina Dogo Niga. Lakini sasa hivi singeli imeenda kiprofessional. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Kadirida anaimba singeli si mchezo. Ninavyokuambia sasa hivi yupo Uganda. Uko nyege nyege, huwezi elewa wewe. Na kuna wanawake wanaimba hip hop. Sasa hip hop ule mziki mgumu, kuna wanawake wanaimba. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sister P. Sister P sasa nipo gado gado. Achana na Sister P, kuna mwanadada mmoja anaitwa Rosalie. Huyo anaimba hip hop huyo. Kwa hiyo mziki ni wa mtu yoyote na unaweza ukaimba mziki wowote. Tanzania ni nchi ya amani. I understand my friend. Usinipangie cha kuposti. Huo ni ushamba.
Sio ushamba ati. Mi weye nakwambia ukweli, yani mwanaume kama weye, yani unaimba taarabu kuvidole juu, anayejiamini usijipige kelele, sijui usinichambe, sijui na nini. Weye na wasiwasi na wewe, sijui kama huja left group. Hebu koa kwanza.
Yo. Na nikupashe nikupashue. Hiyo ndio inaitwa chamba nikuchambe. Ushanielewa? Unajiona mayele.
Mtoto Masa sasa hivi amerudi, amenifuata, ameniomba msamaha. Akasema Kipara, yalopita amepita, mimi nilikuwa nakupenda japokuwa mlinzi wa getini. Nikakaa nikawaza, nikajiuliza kwani mlinzi wa getini sio mtu? Kwa hiyo mimi nikiukataa, walinzi wa getini watatembea na nani? Kaambia mtoto wewe, kaambia usilalamike sana, chozi likaanza kumtoka. Kipara naumia siku mbili hizi nilikuwa nakuwaza. Nikamwambia nyamaza mama, nikambembeleza, nikamwimbia songi kidogo, mtoto katulia. Penzi limerudi tena.
Jamani, jamani, yani usichokijua mimi muhenga ati najua kila kitu weye. Yani huyo Masa mtaachana tu ati, na yule mtoto weye hakutaki, anataka kula pesa zako ati za hizo gorofa, na weye kujenga gorofa baba Kipara sahau. Utaishia hivyo kama najiamini apige kelele, utaishia kuimba tu ati weye.
Huo ni unafiki. Na we kama mwenga, acha kazi, nenda katundukiwe nguo. Si mwenga wewe. Na sasa hivi maswala sijui ya kutumia magadi, sijui mambo ya Kigoma kwenda dukani kuharibu mia mia, sasa hivi nimeshatoka humo. Kama na msana naye wangu mpenzi, wenyewe tunapendana nashona na dalizi. Na hivi karibuni tu naweza nikaitwa baba kwa sababu sizitupi unapozitupa wewe. I'm not your toilet. You understand?
Ha. Hii imewezekana vipi ati Kipara we baba?
Kesho mimi na Bibi tunaenda kumuona baba.
Unamjua baba yetu ni kama mzungu, hana mambo mengi. Hivyo sidhani kama anaweza kukataa.
Nahisi hivyo. Vipi wewe mama Kijacho? Unaendeleaje?
Nipo poa na wala sijaanza kutapika tapika.
Hiyo hali sio kwa watu wote inawapata. Huenda ukabahatika.
Mimba ya kwanza hii, sijui.
Basi dadangu, nakusihi unafanya mazoezi, usio unakaa kaa tu.
Nitajaribu, maana si unanijua dada yako mwenyewe mimi.
Sawa sister, uwe na siku njema.
Nawe pia.
Kwa shoga yangu umeamua kuwa na Kipara rasmi?
Ndiyo, unajua mara ya kwanza sikuwa serious na mahusiano kivile, lakini kwa sasa nataka nijaribu kuwa na mahusiano ambayo yatakuwa na malengo ya baadaye.
Sio mbaya. Mimi mwenyewe na Tashi wangu sasa hivi tumeamua kuwa serious na mahusiano yetu. Unajua kipindi kile tulikuwa tunachezeana tu, wala hatukuwa serious. Tena huwezi amini, Tashi sasa hivi kabadilika, ule utoto wote umemwisha.
Tumekuwa sasa. Kipindi kile tulikuwa na viburi sana. Tulikuwa tunajiona sisi ni watoto 2000. Kana kwamba umri hauendi, yani unabaki pale pale.
Ila shoga yangu kama ujana tumekula. Sasa ni muda wa kutengeneza familia kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Eti
Sasa mmeamua kugandana na Kipara?
ai, hilo sio nini.
Hapo she siku ya harusi yangu kama namuona vile. Anasema Kipara wana man au Kipara Jaiva. Sema awe umekubali kumuoa Masa binti Black Beauty Labeka. Naitikia hiyo Labeka, si ndio? Alafu shehe anauliza tena, Kipara umekubali kumuoa Masa kwa mahali mliyokubaliana? Labeka. Hapo unaitikia tena hapo. Kipara, wewe na Masa mtaishi kwenye shida na raha? Labeka. Na nikimuoa Masa tunaenda honeymoon. Hiyo honeymoon tunaenda huko mlima Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Yaani wewe Kipara una ndoto za mchana mchana ati. Kwa hiyo wewe unataka kumuoa Masa, alafu kwa unavyofikiria Masa kabisa ati atakubali kuolewa na wewe mlinzi wa getini?
He. Nakupa mapenzi nene nini ila hautaki. Wivu, wivu mama wivu, Huo ni wivu unaokusumbua Kicheko. Masa kashakubali kila kitu. Masa ni naye na ninatamba naye. Na jinsi ninavyokuambia sasa hivi nakupa kodi hiyo. Nikikutana naye huko njiani, mme wangu Kipara, jamani mme wangu, mimi sitaki unazurura zurura mwenzio. Unajua sasa hivi mme wa mtu atakiwa ushinde ndani. Ameamba tukishinda ndani tutakula nini? Ya basi bwana. Ah, wanawake weusi bwana. Ah, na enjoy mie. Sasa ndugu yangu, katika harusi yangu wewe unatoa mchango shilingi ngapi? Yaani hata katika harusi usipokuja ishu mchango wako.
Mayo mbaya hiyo. Nani? Mimi Kicheko nikuchangie wewe Kipara? Wewe, yani kama pesa yangu haina kazi ati bora nikaitupe jajalani kuliko kukupa wewe Kipara kwenye mchango wako wa harusi.
Sawa. Kama hutaki kunichangia, hakuna shida. Kesho utakuja na wewe kuoa na mimi sitokuchangia. Lakini hata kama usiponichangia, Madam Suzi yupo atatoa milioni 5. Madam Hawa yupo atatoa milioni 3. Lazima. Na tajiri Bilivu naye yupo. Bilivu ana hela yule. Bilivu zamani alikuwa anakuja hapa anamwaga hela. Yule atatoa hata milioni 10 yule. Na Abi amna Abi. Yule Abi anaweza akatoa 15,000. Hivi unajua Abi ni maskini sana. Unajua rekodi ya Abi kiundani zaidi? Abi alikuwa anakuja hapa anaokota makopo. Kakutana tu na Zala mentali yule.
Wewe Kipara, usiniambie.
Abi alikuwa muokota makopo. Anakuja hapa anagonga geti, Madam Suzi anamfukuza. Walikuwa waelewani kabisa. Toka, sitaki, ashindwe, ushindwe, toka nini? Akaniambia Kipara, sitaki Abi aingie hapa ndani. Akiingia ndani Abi na kufukuza kazi. Ila yule Abi ni mchawi. Anakuja hapa na kidawa chake anakiminya. Pwichu! Mwenyewe unashangaa tu unamruhusu. Akamloga na Madam Suzi. Asema Madam Suzi mwambie chochote juu ya Abi. Kishirikina kile kijamaa kile.
Ha, jamani wewe Kipara una dhambi ati. Yaani ubuyu kama huo umeninyima kweli? Mimi mwanao sana rafiki yako umeninyima ubuyu kama huo. Sijapenda, nachoka mie Kicheko, nachoka.
Yule baba rekodi yake alikuwa muokota makopo. Anabeba roba lake nyuma hilo, kakichi kichi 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 anaenda kuuza, ushanielewa? Maisha yao yalikuwa magumu sana yule pale jamaa. Na alivyokuwa mchawi mchawi, akamloga Madam Suzi, akamloga na Madam Hawa. Wote walikuwa wanampenda. Kuna kipindi Madam Suzi na Madam Hawa zilikuwa ziwivi, wanamgombania muokota makopo. Kila mtu Abi jamani, Abi. Mimi nikawa najiuliza mimi hawanioni. Ah! Tumenaumiza.
Ah! Basi Sheikh Kipara ati nilivyokuwa namuona na mtambi tambi wake nikajua na anayaja magari, sijui na maduka ya simu kwa Kariakoo. Kumbe baba alikuwa muuza makopo, mokota makopo ati. Kama Profesa Jay ati.
Yule Abi noma. Hicho kidawa chake ninachokwambia mfukoni, kama anakuminyia hata wewe anakutongoza alafu anakiminya. Pweje uchomoki. Anaondoka na wewe geto.
Sasa hapo Kipara ndo unapokuja kuharibu, ati anitongoze mimi, ananitongoza vipi sasa hapo? Hata hiyo mambo. Sema Kipara, kwa kuwa leo umenikosha ati mimi nitakuchangia na kiakiba changu laki hizo 500,000 ati nitakupa Kipara. Umenikosha wewe, umenikonga moyo ati.
Wewe ndugu yangu mshahara wako 65,000. Hiyo 500,000 umetolea wapi? Umefanya kazi ya sasa hivi hata miezi 6 haijafika. Atufanye hiyo 65,000 mara 4. Unapata shilingi ngapi mpaka uwe na 500,000 nda? Mwizi wewe.
Achana nayo tu mambo ya kidunia ya hiyo kodi na kufichia hiyo.
Kodi gani hizo? Ndio maana mchele ndani unaisha, unachukua unaenda kuuza nje, si ndio eh?
Yaishe bwana.
Kicheko takuchoma moto.
Asante sana ndugu yangu. Hatimaye Maina na wenzake wametiwa gerezani.
Usijali Mr. Believe.
Pasa alikuwa ni zaidi ya ndugu kwangu. Hivyo ilikuwa ni lazima ningepambana ili apate haki yake.
Hakika Maina kifungo cha maisha gerezani, hiyo ni haki yake. Na Munila hiyo miaka 5 nadhani atajifunza kitu.
Upo sahihi kabisa. Sasa kesi imeisha, wacha maisha yaendelee.
Kweli.
Najihisi mwanaume wa pekee sana kumiliki huba lako.
Mwenzenu amefumaniwa.
Nani tena?
Sophie.
Mahusiano yangu mimi na wewe yalishatoka jana.
Shit.
Mimi sioni haja wewe kuwa muoga. Cha kwanza hujaoa. Cha pili hakuna mtoto hapa chuoni.
Yes, husband.
What?
Na hichi kibao ambacho nataka kumpiga huyu mwanamke haimaanishi ndio kingeleta maelewano.
Ni matumaini yangu sitokuja kuona wala kusikia kitu chochote kibaya kutoka kwako.
Kaa mbali na maisha yangu. Tena balance shobo.
I hope siku ya jana kila mtu alienjoy, right?
Sio kuenjoy tu, na drama ndani yake.
Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss